Leo umecheza dhidi ya timu yako ya zamani ya Simba Sports leo, lakini ulikuwa unachezea Mlandege.
Yeah.
Bahati nzuri kwenu umefanikiwa kuifunga Simba goli 1-0. Unajisikiaje?
Mimi najisikia furaha kwanza, niseme alhamdulillah, nianze kwa kumtanguliza Mungu. Alhamdulillah tumemaliza mechi salama salmini. Na hii ilikuwa kama ni nia, tuseme nia katika nafsi zetu, kwa nini iwe wao kila siku? Si kwa nini inashindikana? Basi tukajipanga uzuri mazoezini na Mungu kajalia kafanya wepesi, tumemaliza mechi vizuri.
ABDULSAMAD, leo mmeonekana mkijitoa sana.
Yeah.
Labda kuna ahadi yote iko nyuma ya pazia ambayo imeahidiwa mkiifunga Simba mtapata?
Ahadi zipo, siwezi kusema ahadi hamna. Simba is the big team East Africa, kila mtu anajua. Yeah, kwa hiyo mnapoiadhibu Simba sifikirii kama kutakushiani, mkimaliza sifikirii kama bosi atatuacha watupu. Hata kama ahadi nyingine hazijatoka, lakini bosi kama bosi lazima kidogo atupe hongera yetu.
Labda leo umeonekana ukiperform katika kiwango cha juu sana, umecheza vizuri kwa dakika zote ambazo umecheza katika mchezo huu. Labda ni kitu gani ambacho kimefanya ujitoe sana hivi? Ni kwa sababu ulikuwepo Simba baadaye kupata nafasi ukaondoka, au ni nini ambacho kimekuwa kinakuinfluence kufanya hivi?
Ya, mimi binafsi yangu labda nikwambie mwandishi, mimi falsafa yangu, timu kubwa yote unaocheza nayo unatakiwa kwanza uiheshimu. Ukishakumaliza kuiheshimu, alafu tia nia, tia nguvu, tia ari katika hilo. Mungu anakufanyia wepesi, sababu tayari ushaheshimia hawa Simba, na ndo tulivyoingia leo. Bwana, tusiwadharau. Simba is a big team, tuwape heshima yao, tulinde na kushambulia. Basi Mungu kajalia mechi tumeiwini kabisa.
Wewe ndo mchezaji ambao una experience pengine kuliko wachezaji wengi wa Mlandege wanaocheza. Una experience kubwa kwa maana umecheza bara timu kadhaa. Kabla ya kuanza kwa mechi uliwaambia nini vijana wenzio?
Da, vijana wangu mimi nilikuwa nahamasisha tu kila dakika tulikuwa naenda, tulivyokuwa kempu tumehamasishana tangia mazoezi, inawezekana, inawezekana. Isiwe kila siku wao tumezoea kila siku bwana kombe bwana pupu Simba, pupu Yanga laondoka. Kwa nini si isiwezekane? Na tuna vijana still Yanga wanao uwezo wa kupushi kikapatikana chochote. Basi mimi naomba wapenzi tu wa Mlandege na mashabiki wa Zanzibar waendelee kutusupport ili mara hii letu.
Miaka miwili au mitatu nyuma timu za bara zilikuwa zinakuja zinapata matokeo chanya sana hapa, na kwa idadi kubwa ya magoli timu za hapa zilikuwa zinafungwa. Safari hii imekuwa ni tofauti, tumeona game dhidi ya Azam na tumeona baadhi ya game nyingine zilizopita hata msimu wa mwaka jana. Nini ambacho kimekuwa siri ya mafanikio ya soka la Zanzibar kwa sasa hivi na kubadilika?
Zanzibar soka limebadilika. Zanzibar soka limebadilika, almost limebadilika sana. Nikwambie limebadilika kutokana na ubora wa timu, ubora wa wachezaji. Soka kwa lazima itabadilika, kila mtu ana malengo yake aliyojipangia mmoja mmoja kitimu. Yeah. Kwa hiyo watu wanapushi kuhakikisha inawezekana, inawezekana, mbona nani katoka? Mbona nani anafanya hivi? Kwa hiyo watu wanapushi kuona angalau anaweza akapata chochote kitu. Mpira Dar es Salaam ndio wenye kitu. Sio kama watu wote hawajui mpira ndio Dar es Salaam anapata angalau 10,000 15,000 tofauti na hapa kwetu. Kwa hiyo watu wanapush, wameona nafasi hapa Mapinduzi Cup ya kujitoa, watu wanajitoa, wanafanya kazi.
Kwa nini umerudi huku wakati inaaminika ukitoka Zanzibar kwenda bara kwa sababu wanalipa vizuri zaidi kuliko Zanzibar inakuwa umesogea, lakini tumeona hivi uko nyumbani tena. Nini kimekurudisha huku?
Na mimi nimerudi kutokana na vitu vyangu tu mwenyewe ambavyo vya kimsingi. Nimerudi kujipanga upya ya, kama ilivyo kawaida yangu. Nimeona Dar es Salaam sasa hivi ishakuwa ngumu, ngoja nirudi nyumbani nijipange upya, basi nitachomoka. Ligi kama hii ndo mara nyingi inakuwa inatutoa kama sisi vijana. Yeah. Kwa mfano mimi nilicheza stand, nimecheza stand nikarudi zangu Malindi hapa, nikapush Mapinduzi Cup, nikapata kupuni ya kuondoka. Yeah.
Guti, uliwahi kusajiliwa Simba lakini bahati mbaya kupata nafasi. Leo umeonekana kucheza vizuri sana. Nini unadhani kilikukwamisha Simba?
Mimi nahisi Simba hawakuweza kunipatia nafasi tu. Wewe mwenyewe mwandishi ulikuwa unaiangalia Simba inacheza Simba, mimi sikupata, sikuaminiwa tu. Mimi labda niseme hivyo, sikuaminiwa. Sasa mpira si ndio huo tunaona kina Steven Akpan hao wanacheza, ndio hivyo hivyo kawaida tu. Yaani hamna hata mtu ambaye anatisha. Wakati mimi Simba ananiacha walinihakikishia sasa, wewe nenda kijana wetu, katafute changamoto sehemu nyingine, lakini hakikisha miaka miwili hii unarudi Simba. Kwa hiyo nipo katika changamoto yao ambayo wamenipa. Najitahidi na Mungu atajalia sairi, siku yote mimi naweza nikarudi pale.
Ukiangalia kwa Simba ya sasa unaona nafasi yako ipo?
Nipo sana sana sana. Nafasi tu mwandishi, mpira nafasi kuaminiwa tu. Huwezi kuniambia nafasi yangu umeipa afu kanaona naeka benchi. Hiyo outcome. Lakini nafasi yangu ipo, unanipa nafasi nacheza. Nikiharibu si unanitoa. Lakini ninipe nafasi nicheze kwanza.
Unakumbuka Simba umecheza mechi ngapi?
Simba nimecheza mechi moja tu. Yeah. Nusu msimu mzima.
Ni kwa nini ulipata nafasi mechi moja tu?
Yeah. Mi labda walimu tu changamoto zao, kwa sababu mazoezi ilikuwa najitahidi alhamdulillah na perform vizuri tu. Mazoezi nafanya vizuri, sijawahi kutegea mazoezi hata siku moja. Zamu hali ya juu, kempu kufika kwa wakati, lakini ndo changamoto zetu za mpira wetu wa Tanzania. Yeah, tupo tunapambana nazo.
Asa heri, naamini ipo siku tutafika.
Labda uliwahi kumuuliza kocha, kocha nifanye nini ili niweze kupata nafasi?
Hapana, hapana. Nakumbuka mimi niliongea naye mara moja tu. Nakumbuka aliongea Matola mara moja, Mbeya cheza mpira bwana, wewe usijali, siku Mungu akijalia kupata nafasi onyesha. Basi nakumbuka hatukuongea tena.